Shida sisi tumelogwa na mafundisho manyonge kwamba sisi ni viumbe fulani wameumbwa na Mungu, kazi yao ni kuabudu. Hamna, kuabudu ni sehemu ya kazi yetu, lakini sisi we are in action. Tuko hapa kuperform, na kila jambo ukilisema kwa moyo safi na linatokana na sheria ya ufalme imeshakuwa. Narudia tena, kila jambo speak it. Ukitaka kusema jambo inakuwa, speak it. Mungu huwa huwezi kuliona jambo ambalo hujawahi kulisema. Forget. Mungu anasema sema kwanza kabla hajafanya. Angalia, akasema iwe nuru. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Baadaye Mungu akaona kila alichokisema. Kawaida Mungu anasema na wewe lazima useme. Kusema ndiyo njia ya imani. Nitafanikiwa, useme. Useme, useme. Ukiwa unasema unaonekana ni kama ambavyo neno la Mungu mpaka wakati mwingine kama linaboa vile. Ahadi mbona nyingi kuliko hali halisi? Si unaona ni kama vile sitakufanya kichwa, sitakufanya mkia, utakuwa kichwa. Ukiangalia, mbona hata gari sina. Linaanza wewe kulikubali lile neno kwanza. Ukikubali ile neno kwanza, kuna situation itatokea ya kuleta hayo magari. Hayaanzi magari yenyewe. Nirudie tena. Kwanza speak the Bible. Neno ni wewe. Neno ndio maisha yako. Yaani nani? Iwe nuru ikawa. Nilikuwepo mimi kabla mama hajaenda reba. Nilishindwa tu kumwambia baada ya kujifungua, mama pole. Na wewe sasa ulipotoka mbinguni ukaletwa duniani, ukawekwa ndani ya tumbo la mama, umepewa jukumu la kufanya hapa duniani. Ukubwa wa jukumu lako ndio aina ya vita utakayokuwa nayo. Ukiwa una jukumu kubwa umepewa kwenye roho yako, kuna vita kubwa kabla hujalitimiza hilo jukumu. So how loaded you are, that much you meet a battle before fulfilling your destiny. Hatima yako ni kubwa, na kuna wengine Mungu, kuna baadhi ya watu Mungu ataruhusu ufahamu. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kuna watu ndani yao wanakereketwa na siasa, ila wakijiuliza wanasema, nitaweza kweli? Unakuwa kabisa unasema, mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana. Njia ya utawala ni siasa. Hufanyi siasa, subiri utawaliwe mpaka uzeeke. Utatungiwa sheria na tulia zikiwa zinatungwa, hapana kulalamika. Lala saa 4, saa 4, tafuta godoro lala. Lakini namna ya kujihusisha na utawala ni kuingia kwenye mifumo ya utawala. Usidanganywe na mtu. Kuna misemo inasema siasa ni mchezo mchafu. Mchezo mchafu unazaa rais. Mchezo mchafu unamfanya mtu awe waziri. Mchezo mchafu unamfanya mtu awe mkuu wa majeshi. Kwa sababu rais anakuwa rais anateua mkuu wa majeshi. Anakuwa rais anateua mkuu wa jeshi la polisi. Anakuwa rais anateua mkuu wa usalama wa taifa. Anakuwa rais anateua wakuu wa mikoa. Anakuwa rais anateua mawaziri. Mchezo mchafu unamzaa waziri. Na waziri yule wa mambo ya ndani ndio anapanga makanisa yasajiliwe yasisajiliwe. Yanasajiliwa kwa mchezo mchafu. Kwa sababu makanisa yanasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tukisema ABC hii, Assembly of Believers, Wizara ya Mambo ya Ndani kuna kabwana kamoja kanaandika cheti ABC kanisa hii kakigoma imegoma. Lakini siasa. Alafu wewe upo tu umetulia tu. Unasema kama Mungu atatenda. Lazima you have to arise. Hakuna nchi nyingine uliopewa zaidi ya hii nchi ya Tanzania. Tunayo nchi moja tu ya Tanzania peke yake. Na nchi hii umepewa wewe ili utawale, ili wewe umiliki hapa. Ukishindwa hapa, mbinguni kule tunamiliki na Kristo. Nyumba ziko hapa, magari yako hapa, gorofa ziko hapa. Ukishindwa hapa basi. Lakini wewe ndani kuna mandate, yani umeshushwa ukiwa Ukiwa jitu la mbinguni limepewa jukumu la kufanya hapa duniani, na umepewa nguvu za kuanza hilo jukumu na kumaliza. Unazo nguvu, ila umefichwa usifahamu. Mimi sikufahamu kwamba naweza kuwa mwanasiasa, ila nilikuwa naona uzi fulani halafu ninaukataa. Lile jambo unalolikataa litakuja haraka kuliko yale unayoyakubali. Ukimwona mtu anachumbiwa na mtu anamkataa, ataolewa na yule. Sitaki mimi, sitaki kabisa, sitaki, usinifuate fate. Kuna kitu ndani anachoshindana nacho. Kila mtu hapa ana mandate. You have a mandate. Mbinguni walikuwa na jambo lao duniani. Mungu akasema jambo langu nitafanyaje? Akakuchukua wewe, akakuingiza ndani ya mwili, akakuleta hapa. Magumu unayokutana nayo anakutengeneza ili lile jambo litimie kwa viwango anavyotaka yeye. Ila lazima itatimia. Lazima. Lazima. Sisi si watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, ila umezuiwa usijifahamu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Anasema kabisa Suleiman, nimalizie hili neno la Suleiman alafu nikuachie hapo. Anasema Suleiman, tulifika mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Yaani anasema mimi nilikuwa stadi wa kazi. Yaani Mungu anapoumba mimi nilikuwa pamoja naye. Anasema ni Suleiman. Unauliza Suleiman lini? Lini? Wewe umezaliwa na Daudi. Anasema tulikuwa pamoja naye. Hata wewe. Ndio maana ya haya maneno, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Mwanangu, sikiza nikwambie, umezuiwa usijitambue. Je, wewe ni Elia? Mimi sio. Je, wewe ni Kristo? Mimi sio. Je, wewe ni nabii yule? Mimi sio. Sasa wewe ni nani sasa? Mbona watu usemi? Mimi sauti. Yaani kuna hali fulani najisikia na kuwa nazungumza tu kama mtu aliyepagawa. Maana yake ndani ni mwingine, nje ni mwingine. Na utaimaliza hatima yako, utamaliza resi yako kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kwa kadiri unavyong'ang'ana yule wa ndani adhihirike. Sasa wa ndani anadhihirikaje? Sasa kama sisi tuna nguvu hivi, kwa nini tunaomba? Why we pray? The role of prayer into what we are. Kwa sababu nje mwanadamu, ndani mwana wa Mungu. Ukimwona Baba umemwona mwana. Yesu akasema mimi na Baba tu umoja. Wayahudi wakataka kumpiga kwa mawe. Akasema kwa jambo lipi mnataka kunipiga kwa mawe? Akasema kwa kazi ipi njema itokayo kwa Baba niliyoifanya mnataka kunipiga kwa mawe? Wakamwambia kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe, lakini tunakupiga kwa mawe kwa sababu umekufuru. Wewe uliye mwanadamu wajifanya umungu. Kule kusema mimi na Baba tu moja, mwana na baba yake ni hiki. Wangapi ni wana wa Mungu? Sasa meza, wewe na Yehova ni wale wale. Wala sio kwamba I and my Father are united. No. It doesn't say we are united. It say I and my Father are one. Ukimwona Baba, hiyo sasa ni kwa njia ya imani. Uamini hivyo, uchukue hivyo, ndivyo ulivyo. The more unaibeba kama ilivyo andiko unalikubali, linakuwa la kwako, unakuwa hivyo. The spiritual matters are perceived by faith, received by faith, and you operate by faith. Usitegemee kwamba wacha niangalie kama nitajihisi kwanza, nijihisi kwanza, nijisikie kwanza, hebu kwa imani. Biblia inasema mimi na Yehova ni mmoja. Kwa hiyo kumbe nikitembea mimi Mungu ndio anatembea. Unasikia watu wanamsubiri Bwana eh? Unasikia wanamsubiri Bwana, watamsubiri mpaka wazeeke. Namsubiri Bwana ni wewe. Yaani wewe na Bwana. Ukimwambia, mimi nikimwambia mtu neno lolote hapa, anaweza kukataa, hakuna. Baada ya muda utamwona limempata. Washirika wako waambie. Shike mkono mmoja mwambie. Mwambie yale unayoyaona kwa wakati ule. Yaone kupitia maandiko, sio lazima yaone kupitia unabii. Unanielewa eh? Watu wanawaza kwamba labda akiniambia alipofumba macho ameona picha picha fulani. Neno la Mungu linavyosema kuhusiana na wewe ndivyo wewe ulivyo. Na waambie watu kuhusu neno linavyosema. Mimi wakati wa corona nikakataa chanjo, na niko mbunge. Na niko mbunge wa chama tawala. Chanjo hapana. Na kwenye kukataa chanjo sikumsingle out mtu. Sikumsingle out kwamba fulani nisema hakuna chanjo. Hakuna hapa. Wakati yule speaker wa bunge sio akurupukia wapi? Anasema, "Hey, Gwajima, humu ndani ya bunge askofu gani? Hey, sisi mimi na mimi nishawahi kwenda mpaka Nazareti nikamwona mke wa Yesu huko." Hey. Anaongea. Ukiniona mimi sina kitu nimetaka tu. Kweli. Niliwaambia kwamba mimi nitanunua helicopter Japan. Wa Japan wahubiri wakasema, "Ah, Gwajima sensei, sugoi desu ne." Wanashangaa kwamba nikamwambia mimi nitanunua. Niko hapa Japani, subirini. Wakaniambia, kwa hiyo unajua kurusha ndege? Najua. Mjapani mmoja akasema, nimekupa ndege twende ukarushe. Nikasema twende. Mimi najua vyote. Mimi najua vyote. Mimi wanaotoka mbinguni wanajua vyote. Naambia twende. Twenda mle kwenye ndege, enda mpaka airport pale panaitwa Narita. Akaniambia mimi na ndege moja. Ingia, tukaingia mimi na yeye akaa kushoto. Bahati nzuri Grace mke wangu alikuwepo. Akaniuliza, mume wangu, unataka kurusha ndege? Ananisemesha, wamama wanasemesha huko nyuma. Mimi nakujua kabisa wewe ufahamu utarusha kweli? Nikasema wewe tulia. Mimi najua vyote. Kama hujui ni wewe. Kuna siku nitakuhadithia. Wewe si unaona waganga wa kienyeji eh? Nikupe mfano, natumia mfano ili uelewe vizuri. Waganga wa kienyeji anapandisha, anamwambia sema, naona adui yako amevaa nguo nyekundu, na anapatia. Amepandisha jina, amepatia. Sisi tumepandisha Roho Mtakatifu sasa. Nimetumia neno hilo ili unifanye nini? Tuna akili isiyotokana na wanadamu wa kawaida sisi, na wewe unayo. Siri yake ni nini? Connectivity. Sasa kuna cable inayotoka kwa mtu wangu wa ndani kwenda kwa Yehova. Ina deliver language. Jifunze maisha yako yote kuomba hivyo. Achana mambo Mungu kwa jina la Yesu, kumbuka Bwana kule Ukerewe Bwana. Achana hayo mambo ya kizamani hayo. Baba Mungu kule bungeni utasikiwa na watu. Rimarbasikilili yarabasukushatete ramamamakapasitete. Mtu anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali roho yake inasema na Mungu siri ya mambo ya mbinguni. Anenaye kwa lugha anajijenga yeye mwenyewe, ni ujenzi unafanyika ndani. Jitu la ndani linavaa misuli, mifupa. Ndio maana kunena kwa lugha maana yake kwamba mimi najitosheleza, lakini kuna baadhi ya maswala ya kizingua Ninakata rufaa makao makuu. Kuomba maana yake ni kukata rufaa wapi? HQ. Rima makapatiriri sanduru ibarabasiki ya mataraba beria mama seteke iya yamake pataraba sekesha. Sasa kuna wengine tulishakata rufaa moja kwa moja. Ukiacha unaomba polepole. Mimi nikiomba polepole nikipita mtu anasema maraba. Kabisa kabisa. Umeshawahi kuona hivyo eh? Anasema maraba au sawa, sawa mkuu, nimekubali, nitakusaidia. Sawa mkuu, nimekuelewa, sawa sawa. Ila unaendelea tu rimarama sete kelelele baramana mandulubu sipiribisata ikaparamana masutulubu uyamaramana mase. Nini nilipooa mke wangu, mtu gani unaongea usiku kucha? Mimi naongea usiku kucha. Unajua maana usiku kucha? Barabara barabara. Hapo nishamaliza yale maombi. Nyumbani kwetu sisi hatuna yale maombi. Akiwepo Ruhusu atakwambia hatuna kukusanyika kwa ajili ya maombi. Ukikaa kwetu utachanganyikiwa. Hatuna kwamba eti ni maombi ya usiku, kwa sababu kila mtu amesha tune moja kwa moja. Hakuna ile ya kwamba eti kwamba tukusanyike tuanze kuomba. Kwani tulikuwa tunafanya nini? Hakuna maombi ya usiku wala ya mchana, kila mtu aliposet frequency. Utamwona kila mtu huku anaenda shule. Anaendesha. Umenielewa? Kinachotutofautisha sisi na wengine wote, si Katoliki, si nani, ni hiyo kitu. Hiyo kitu kama huna bado sana. Tafuta sana hiyo kitu. Hii ramarakipe hiyo kitu. Kama huna hiyo kitu, it is that hiyo kitu ndio inaitwa power generator. Na unaponena kwa lugha saa moja, una nguvu ya saa moja. Anayenena kwa lugha masaa mawili, una 2 hours power. Ni kama rechargeable power bank. Kwa kadri unavyoichomeka mpaka inajaa, inakuwa imejaa. Speak in tongue. Achana kabisa na mambo Mungu wetu, naona baba. Kuna watu watakujibu, Mungu nakuomba nipatie mchumba, naomba Mungu awe mwenye gari, awe mwenye hivi. Achana hayo wewe. Imarama kiparabashetelele ria bakapasatata pashapa. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.